Na Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema serikali inajipanga kutumia makaa ya mawe kama chanzo cha nishati ya umeme. Profesa Muhongo ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa siku mbili wadau wa nishati kutoka mataifa Afrika, na kwamba serikali ipo kwenye hatua za awali za kuandaa wataalamu ambao watahusika na sekta hiyo. Egidius Audax ana taarifa zaidi.
Wadau wa nishati kutoka mataifa ya Afrika wamekutana jijini Dar es Salaam kujadili namna ya kuweza mataifa hayo kuwa na nishati endelevu. Mkutano huu ambao ni mpango kabambe wa Umoja wa Mataifa unatajwa kufanyika kwa mara ya kwanza katika bara la Afrika, ikiwa na lengo la kujadili namna ya kuhakikisha ifikapo mwaka 2030 mataifa yote duniani yanakuwa na nishati ya uhakika ya umeme.
Ili hilo lifanikiwe kufika mwaka 2030 ni kwamba kwanza lazima tuongeze upatikanaji wa nishati duniani na Tanzania. Ni lazima tuongeze vyanzo vya upatikanaji wa nishati hiyo, na hasa nishati jadidifu, wengine wanasema nishati mbadala. Na tatu, ni lazima tushughulikie upotevu wa nishati.
Waziri wa Nishati na Madini nchini Tanzania Profesa Sospeter Muhongo amesema Tanzania ina uhakika wa kufanikisha mpango huo kwa kuwa vipo vyanzo asilia vya kutosha ikiwemo makaa ya mawe.
Kwa miaka 5 inayokuja ni lazima tutazalisha umeme kutokana na makaa ya mawe, na nilivyosema ni kwamba hazina yetu ni karibu kati ya tani bilioni 5 na bilioni 10, na ndio maana tunataka kusomesha vijana kwenye hao maeneo wajue kabisa elimu kuhusu makaa ya mawe.
Mratibu mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania Alvaro Rodriguez amesema kupitia mpango huo Umoja wa Mataifa unakusudia kuhakikisha kila nchi inakuwa na nishati ya uhakika katika maeneo ya mjini na vijijini ili kuwarahisishia wananchi kufanya shughuli zao kwa urahisi na hivyo kujiongezea kipato. Mkutano huu wa siku mbili unazishirikisha nchi mbalimbali kutoka katika bara la Afrika na wadau mbalimbali wa nishati. Egidius Audax, TBC, Dar es Salaam.